Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama kawaida, leo hii nimewaletea Happy baada ya kuniuliza kwa muda mrefu sana, na bahati nzuri nilikuwa nimeenda kufanya kazi zangu kama kawaida, nimefika tu hapa nyumbani jioni, nimemkuta Happy amekuja hapa bwana. Nikasema okay, sio mbaya, leo ni siku ya Idi, jioni hii hii majira haya haya ambayo wewe unatazama hii habari, na yeye ndo amefika na mimi nimefika sasa hivi hapa, nikamsikiliza nikaona hapana, ili ngoja tulilete kwenu, maana ni jambo nyeti, jambo kubwa. Na taarifa ya awali, Happy ananiambia kwamba Tina anauza nguo za mitumba Majoe. Shanielewa eh? So zile taarifa ilikuwa tumeambiwa kwamba sijui kahama, sijui kaenda Moshi na nini na nini, inaonekana kwamba ni uongo kwa sababu kuna mtu kampigia Tina nani Happy huyu hapa akamwambia nimekutana na ndugu yako anauza nguo za mitumba zile sindilia za kina mama za kutembeza, anauza kule Majoe, si ndio? Wakaongeongea kidogo na kila kitu. So mengi tutakwenda kusikiliza kwa Happy, atuambie hatua kwa hatua ili kwaje kuwaje, na tujue pia mengi zaidi kutoka upande wake baada ya kimya cha muda mfupi hapo, kama wiki moja hivi mbili sikutokezea kwake, tutajua mengi. Mambo
Safi, shikamoo.
marhaba, mzima?
Mzima.
Leo umependeza, mambo ya sikukuu ni
Asante. Hamna tu.
Nikajua labda umekuja nyumbani huku kuja kula sikukuu na nini, kwa sababu mara mwisho nakumbuka ulisema sikukuu utakuja.
Ndo nimekuja.
Sasa mbona umekuja peke yako?
Na hivyo nimekuja tu peke yangu.
Watoto
Wapo nyumbani.
umewapikia, kila kitu kipo sawa?
Nawapikia.
Hongera bwana.
Asante.
Haya, tuambie, hatujaonana kama wiki moja mbili hapa, maisha kwa ujumla yakoje na nini kinachoendelea mpaka sasa kwa upande wako?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri hivyo hivyo. Maisha yanazidi kwenda.
Okay. Watoto wako wote wako fresh kabisa?
Kabisa, kwa wazima wote.
Pole pia, nimesikia taarifa za msiba umetokea majuzi hapo, ingawa wewe kuniambia, lakini mimi kuna watu wananijua hapo, wakanipigia tu wakaniambia bana, kwa kina Happy kuna msiba, bibi yake amefariki. Pole.
Asante, nishapoa.
Huyu ni bibi yako kivipi?
Mzaa babangu.
Ah, mzaa babako.
Ndio.
Si ndio nilikuwa namuona pale anakaa kaa hivi kama alikuwa anapenda kukaa kama Masai hivi, alikuwa ana meno ya chini mawili, alafu anajifunika shuka pia.
Ndio huyo huyo.
Eh. Alikuwa na shida gani?
Alikuwa anaumwa tu, alikuwa hawezi kutembea.
Alikuwa?
Aliparalyze.
Ah. So na yeye kafa pale pale ndani.
Ndio.
Hatua zake zinafanania kama marehemu mama yako.
Ndio.
So mlizika lini?
Siku ile ile ya Jumanne.
Ah. Baba yako kwa hiyo yupo pale.
Baba hajaja. Yuko mbali.
Ah. Sawa, poleni.
Asante.
Ehe, tuende saa moja kwa moja. Umeniambia kwamba umepigiwa simu, si ndio, na mtu ambaye ulikuwa unafahamiana naye, alikuwa amepita mitaa ya Majoe huko kwenye mishimishi zake, akabahatika kukutana na dada yako Tina. Hem, tuwekee hili jambo vizuri tukuelewe.
Ilikuwa siku ya Jumapili hivi na kusikosei. Nilikuwa nafanya, nilikuwa nje napiga stori. Nikaona namba ngeni inaita. Nikapokea, nikamuuliza, tukasalimiana vizuri. Akaniambia kamuona Kili Majoe. Nikamwambia umemwona? Nikamwambia mbona najua mimi yuko mkoani. Nikamwambia kamuona kule anauza nguo za kia mama za ndani. Nikamwambia ila kaisha. Nikamwambia kapungua, kaisha, sijui maisha magumu. Mimi nikamwitikia tu sawa. Nimekaa kama siku mbili tatu naye ndo akaanza kunipigia simu sasa. Kili. Ila kuniambia yuko simu gani. Nimeshangaa siku kanisalimia vizuri. Yaani unajua kuna mtu kuna muda anaongea mtu mpole. Kanisalimia nikamwambia safi. Mimi sikutaka mambo mengi. Alivyonisalimia akaniuliza mnaendeleaje, nikamwambia poa, nikakata simu.
So yupo kule Majoe.
Ndo ninavyosikia ipo kule.
Yaani yupo kule kimaisha anaishi, ama labda tu alimkuta anafanya biashara anatembea kuna kule. Unajua biashara za kutembea, watu wanatembea sehemu nyingi.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa anakaa Tabata au Kinyerezi au popote au Mbezi au popote, lakini ukamkuta anafanya biashara, si unaona hata wa hawa.
Ila akaniambia hivyo, nikamwambia ulimuuliza, akasema tu anaonekana na Akamwelekeza tu anakaa mitaa ile ile, sio mbali sana.
Tukamkuta anauza sindilia.
Ndio.
Anatembeza.
Ndio.
Hiyo kitu alishia kuifikiria kuifanya hapa nyumbani kabla hajaondoka?
Hapana, ila bado nguo za watoto za mitumba ndo alikuwa anauza. Kipindi cha nyuma sana.
Kwa maana yake alikuwa anauza nguo za mitumba. Zipi hizi?
Za watoto.
So sasa hivi kabadilisha kutoka za mitumba za watoto kahamia za kina mama.
Ndo naosikia sasa, mimi sijamuona sijamshuhudia.
Lakini pia akikucheki, amekucheki kama mara ngapi toka siku zile mpaka leo? Tina mwenyewe.
Sijui mara mbili ile.
Mara mbili. Na mazungumzo yake ni sio issue za kumilikishwa nyumba wala chochote.
Hapana.
Wewe unadhani nini kimetokea mpaka yeye sasa hivi yupo huku na wakati alituambia kwamba hayupo kule, au labda ameshaachana na bwanake?
Inaweza kuwa hivyo, maana aliniambia mbona unitafuti, simpigii simu, maneno kibao.
Nyumbani.
Amba mdogo wangu unitafuti, nimewakumbuka, sijui na nini. Nikamwambia sawa, na sisi tumekumbuka tu. Akasema watoto hawajambo, hawajambo hivyo, akata simu.
Wewe unadhani nini kimetokea?
Unajua maisha siku zote lazima utaenda huko utahangaika, ila utarudi. Kwa atahangaika kwa siku atarudi. Maisha sasa kumpiga huko.
Kwa jinsi ambavyo unatazamia, unadhani je, vipi kama amekubaliana na jamaa yake huyo bwana yake kwamba wewe pita huku uza biashara na mimi nifanye biashara zinginewe ili tupate chochote kitu tutengeneze maisha yetu. Vipi kama amekubaliana hivi?
Sasa si mwanaume anafanya kazi nzuri. Mwanaume si anafanya kazi nzuri.
Kazi nzuri ipi? Kwa sababu hata pale ambapo alikuwepo inaonekana walishaacha.
Sasa sema ni dokta au?
Dr. Dar es Salaam tena huko kwenu. Kwa kule ambapo waliondoka walisema wameenda wapi? Walisema wameenda Moshi kule, si ndio? Sasa toka ameenda Moshi, afu sasa hivi tunamuona huyu kwa taarifa hizo kwamba yupo huku Dar. Maana yake inaweza kuwa kwamba hajaenda ama labda ikarudi.
Sidhani kama alienda, haiwezekani.
Inawezekana.
Saa hata mwezi hivi, mwezi kama hivi hajamaliza.
Mwezi umeisha bana.
Mwezi umeisha. Sijajua tu ende afu urudi. Itakuwa ni ngumu.
Kwa mazingira ya Tina mimi sidhani kama anaweza akapanga kwa spidi yake. Yaani kupanga chuma.
Hapana, sidhani.
Kwa kule kiuhalisia lazima atakuwa yuko na mwanaume wake.
Itakuwa makaa kule kule.
Au huyo mtu namba yake unaye?
Na ila nitakupa.
Tungempeleleza atuambie kwamba yeye alivyoongea naye alisema kwamba ndo anaishi kule kule ama la. Cha pili, anaishi mwenyewe ama yuko na ule mtu wake. Jambo la tatu, wameachana ama anajitafuta mwenyewe. Yaani hivyo vyote tutakuwa tuvifahamu.
Sawa,
Yani katika hali tu ya kumchunguza tujue tu maisha yake. Si hatuhitaji chochote kutoka kwake, ila tu tujue tu nini kinachoendelea. Iwe fundisho hata kwa watu wanaangalia, na ndio maana mara nyingi sana mimi huwaga napendaga kuweka sana, si ndio?
sawa.
Watu wanasemaga usidharau ulipotoka kwa sababu huwezi jua siku gani utarudi tena pale.
Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo. So amechagua kuuza nguo za mitumba ambaye ni nini masindilia, sindilia hizo za kike za kina mama. Maisha yake yaendelee, si ndio?
Ndio chagua.
So wewe kwa jinsi unavyotazama anavyokuchekicheki hivyo ni kama labda anataka ajirudishe nyumbani ama
Kwa mtazamo wangu mimi naweza kuwa hivyo. Kwa sababu sasa hivi nikaa mtu ananipigia simu mpaka anatulizia na kati kwa nijibu dharau. Yaani ni mtu alikuwa ni mtu wa kujibu. Yaani anajikuta yani kafika.
Na kwa jinsi ninavyoona mchezo jinsi ulivyo, itakuwa yule jamaa target yake ilikuwa nyumba. Kama atakuwa amemwacha, maana yake ni kwamba ameona tayari nyumba ameikosa, afu amekutana na vigingi mawe kama sisi hapa, na ndio maana sasa ameshindwa afanye nini ili aweze kuichukua nyumba. So ameona kabisa kwamba uwezekano huo haupo.
Kabisa inaweza kuwa hivyo kwa sababu walikuja kwa kasi sana.
Ushaelewa?
Ila sasa hivi ni mtu kapoa, simsikii kunipandishia sauti.
Ila mimi hajanipigia, sijui mimi ananigwaya, hajakwambia chochote kuhusiana na mimi.
Aliniulizia kakako yupo, nikamwambia yupo. Kaambia anakuja, nikamwambia, akaambia haya. Itakuwa baba wamegombana kisa mwanaume baba alikuwa anataka hati, kaona kakosa, tumemshupalia kaona bora amwache tu.
Kazi imekuwa ngumu.
Kabisa.
Sawa, mimi nimeona hicho kitu bora tukiweke hapa watu wafahamu, wajue kila kitu ambacho kinaendelea juu ya dada yako. Kwa ujumla wewe ushaanza kutoka sasa hivi.
So sana, niwe tu nyumbani nyumbani.
Okay. So maana yake mpango mzima ni nini hasa? Tuanze mchakato wa kuanza kutafuta sasa hela ya biashara.
Ndio.
Mtazamaji, nadhani mnafahamu kwamba target yetu ya kwanza ya kuweza kuhakikisha Happy anahama pale ulipokuwepo kwenye mazingira yale, lakini pia tutafute na mazingira mengineyo. Sasa hivi kwake panapendeza, pazuri sana, anazidi kupatengeneza, panazidi kuwa pazuri. Tukipata nafasi nitakuja kuwaonyesha muone jinsi ambavyo anajipenda Happy pamoja na watoto wake. Yuko nao masaa 24 pale. Huyu Happy sasa hivi anasema anasumbuliwa na kiuno. Ulisema nini?
Miguu na kiuno.
Kwa sababu gani?
Sijajua, sijui kwa sababu ya kusimama sana.
Kwani wewe unakuwa unafanya nini mpaka inakufanya usimame sana?
Nasukuma chapati kuanzia nikiingia saa 12 ile mpaka saa 5 saa 6 hivi napumzika, nakaa dakika kadhaa hivi naingia kupika chakula cha mchana.
Kwa masaa 6 unakaa kusukuma chapati. Hiyo hautoki hapo.
Mara nyingi nasukuma. Nikitoka hapo kwenye kuosha vyombo, naweza nikaanza kuosha saa 9 mpaka saa 2 hivi.
Kwa maana yake wewe hapo tu. Kwani mpo watu wangapi pale mnapofanya kazi ambao mna ukiachana na bosi?
Mimi ndio mfanya kazi.
Ndio peke yako?
Ndio.
Kwa kila kitu ni wewe hapo.
Ndio.
Bosi wako anafanya kitu gani sana sana?
Sasa kwenye kupika. Ambaye akasaidia mboga, ugali hivyo.
Alafu baada ya hapo tena unaanza kusambaza chakula ama watu wanakuja pale pale.
Wengine wanakuja, wengine naweza yeye kanisa, nikienda site labda nasambaza nyuma hivyo yani.
So maana yake siku nzima ni kutumika, yani ni kwenda huku kule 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 kule.
Labda nikimaliza chakula, pumzika bali saa moja kuendelea na kazi.
Okay. Wakati huo yeye anakuwa anafanya nini hasa?
Haya, anaweza akapumzika au kaenda nyuma huko hivyo.
Na anayehudumia ni nani? Wewe ukiwa unatengeneza bali chapati wakati wote, si watu wanakuwa wanataka nipe chapati mbili, nipe maharage.
Anahudumia yeye mwenyewe.
Ah. Kwa hiyo amekuweka kwenye upande wa mapishi.
Mchana ndo tunasaidiana kupika.
Okay. So masuala yote ya mapishi unayajua vizuri.
Napika.
Sawa. Kusimama unasimama saa ngapi? Yaani ukiwa unatengeneza chapati ndio unasimama?
Oh, nikianza kutengeneza chapati zile kuzisukuma mpaka nimalize nasimama.
Kwa nini? Kwani hakuna uwezekano wa kukaa kama ulivyokaa hapo afu ukaweka beseni lako hapo ukawa unafanya kazi?
Naona gani, yaani naonaga kama humu ndo nazidi kuumia zaidi.
So nadhani option nzuri ni ipi sasa hapo?
Nasikiza mtu atoni, yaani tuseme nakusikiza ndio kakaangu kuniongoza.
Unataka ukimbie hiyo kazi?
Hamna, nitafanya. Yaani kwa sasa hivi nitaendelea tu kufanya hivyo.
Sawa. Sasa sisi jamani tunataka tuanze mchakato huu. Tushamaliza kila kitu, vitu vyote tushamaliza. Sasa hivi mchakato ambao upo hapa ni kuhusiana na nani? Na huyu kuanza kupata biashara yake binafsi sasa. Ushanielewa eh? Aanze kupata biashara yake binafsi kwa sababu watu ambao mmejitoa, tumejitahidi kufanya kila kitu ambacho kinahitajika kuhakikisha huyu mambo yake yanaenda kama ambavyo yani kama ambavyo inahitajika, lakini pia tumefanikiwa kwa wale ambao tupa kitanda tukafanikiwa, godoro tukanunua, vitu vingi tofauti tofauti tu tumefanya kwa kipindi chote ambacho tumeanza kumtangaza Happy hapa mpaka kuja kuingia kwenye mgogoro yeye na dada yake na masuala mengine yote. So huko pote tumeshamaliza. Ambacho tunakihitaji kwa sasa hivi hapa ni biashara. Biashara tu, tukishampa huyu ndo tunaachana naye. Atasimama mwenyewe. Siku tutakazokuwa tunaenda, hatuendi kwa ajili ya kuomba misaada, tunakuwa tunaenda kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake ya biashara. So tufanye hili la mwisho kama sehemu ya kumsupport aweze kupata biashara, kwa sababu huyu hatujawahi kumfanyia mchakato wote wa biashara, ila Tina tushafanya zaidi ya mara moja. Nakumbuka kwa namnunulia hadi magunia ya mkaa.
Ndio.
Sema Tina kaanzaga kuzingua kitambo.
Ndio hivyo.
Kaanza kuzingua kitambo sana. Dada mkubwa lakini anazingua kinoma yani. So tulikuwa tunampambania sana Tina kipindi kile kwa sababu huyo alikuwa ni mjamzito, alafu ikafikia hatua akaenda kule kwa mwenza wake. Kwa hiyo tukabakia na Tina, tukasema hapana, Tina sky hivi hivi kwa sababu Maza alikuwepo pale, tumpe biashara. Tulimpa biashara ya mandazi, tukampa pesa za mkaa, magunia ya mkaa, mara anakwambia hivi, nishamnunulia simu zaidi ya mara 3 au mara 4, huyu sijawahi hata siku moja. Kwa hiyo hajawahi kudumu na simu, yani ndio yuko hivyo. Kwa hiyo Tina tumemgharamia vitu vingi sana, biashara kipindi kile mkaa, sijui nani mavitafunio tafunio ya asubuhi haya maandazi na nini alikuwa anapika, lakini mwisho wa siku hakunaga ambacho kimeshawahi kufanyika. Huyu hapa hatujawahi kufanya chochote kinachomhusu yeye direct. Huwaga tunakifanya kwa ajili ya familia nzima ambaye yeye ndo anakuwa kama msimamizi. Kwa hiyo round hii naomba tusimame sasa kwenda kumpambania Happy, si ndio, aweze kupata biashara yake. Na biashara yake ambayo tunahitaji ni ya mgahawa kama ambavyo tuliongea. Sasa jambo ambalo lipo hapa ni kwamba nataka mtu yeyote ambaye atakuwa tayari kumnunulia vyombo vya migahawani, vyombo fulani vivi vizuri ambavyo vina gharama. Yaani vio vizuri, vio portable, vio simple ambavyo havina gharama. Tena ukienda kwenye maduka ya jumla huko unakuta bakuli tu unakuta shilingi 1000, 1000, 2000 labda au 1500. Yapo ya hivyo. Ukienda kwenye magodauni ya Wachina viko vyombo vya kupimwa ambavyo yeye unaweza ukamchukua ukimtaka saa yoyote ni cheki tu, alafu mimi nakuunganisha naye, unamchukua unaenda unamnunulia vitu vyote, nenda kuviweka kwake. Hivyo hivyo kama kuna mtu atatokea anataka mnunulie viti na meza, wewe mnunulie tu, tunaviweka kabisa standby. Hatua ya mwisho tutataka tuna nini tupate frame. Tukishapata frame, na mwenyewe nitakupa kwenye michango kama nilivyosema, mimi nitachangia kwangu 100,000 au 200,000 wherever tutakayoipata, na hiyo mtakayotoa nyinyi tunamlipia hata miezi 6 au tunampa hata majaribio ya mwaka mzima tu. Tukishaondoka tunaachana naye. Kwa hiyo ile biashara atakuwa anairandisha yeye na atakuwa anahakikisha wadogo zake wanafanikiwa, yani anawahudumia kupitia kile kile tulichokianzisha, na hakika hawezi kurudi nyuma, kwa sababu hakuna biashara hata moja yeye ashaifanya ikafeli. Ushaelewa eh? Hakuna biashara hata moja ambayo ashaifanya ikafeli. Miaka yote ambayo huaga tumtangaze atuchangishi hela, kwa sababu katikati huaga tunakuja kuwahoji tu atuchangishi hela. Sasa hivi tu ndo tumeanza rasmi, kwa sababu tulikuwa tunataka ahame atoke kule amie huku, alafu tukaanza hii mchakato wa kusema kwamba labda aende akakae kwao kule tumalizie masuala mengine ambayo yanahitajika. So ndo hivyo ndo tukaanza kufanya mchakato wa kuchangisha, lakini hakuna shida. Tunachokihitaji kwa sasa hivi ni kumtafutia biashara ya kufanya ambayo ni ya chakula. Kwa hiyo tunahitaji meza hapo za kuuzia chakula, si ndio, zile za plastiki na viti vyake, si ndio? Unaweza kaamua hata ukatupa meza tatu, lakini pia ukatupa na viti vyake, na wengine wakaamua ukatupa vyombo vya aina tofauti tofauti. Unaweza ukatupa jagi tu la plastiki, chupa za chai hata mbili kubwa zile, kwa sababu ni mfanya biashara ataweka chai ya rangi huku chai ya maziwa, zile kubwa mbili zile nzuri kabisa ambazo unajua akiweka kitu akipoi. Wengine wanaweza wakatoa vyombo vyako kwa sababu mimi nampa tu sahani labda 10, lete sisi tufanye tuwahudumie watu. Kwa hiyo tukishapata hivyo tu, wengine watasema labda mimi mdogo wangu takupa kitu kingine kutokana na biashara ya mgahawa jinsi inavyokuwa. Na bahati nzuri mgahawa anahitaji vitu vingi, ni vitu vichache tu. Kwa hiyo tunaomba sana tuweze kuanza mchakato. Hii ni challenge ya kuanza na Happy kwa ajili ya kupata pesa ya bye bye mgahawa. Yaani tukishamfungulia tu biashara yake ya mgahawa ikakaa pale, tukamuona huyu hapa amekaa amesimama, basi tutaagana naye kwenye upande wa michango, tutakuwa tumeshamalizana naye, tunaanza sasa na watu wengineo. Ikitokea labda mpata tatizo, changamoto yoyote, hiyo sasa itakuwa mtihani wangu mimi, nitamalizana naye kimya kimya. Haitokuja tena huku kwa ajili ya kuomba misaada, lakini kumtembelea na kumjulia hali na kujua biashara yake inaenda vipi, basi tutakuwa tunarusha, tunaonyeshwa jinsi hatua zake zinavyoendelea, basi mambo yatakuwa vizuri. So tunaomba tuungane kwa pamoja. So mwenye uwezo wa kutupa masafuria, tupeni masafuria ya size zote, si ndio? Hata la kupika mchele, hata mchele kilo 10 huko sawa tu, au 20 wherever. Vyombo vya kila aina ambavyo vinahusiana na mgahawa, vijiko vya kutosha, vikombe vya kutosha, sahani za kutosha, mabakuli ya kutosha. Lakini pia nadhani nafahamu mabeseni beseni yale madogo kwa makubwa na nini. Mengine wakandia unga, mengine sio kufanyaje, sio kusukumia chapati na kila kitu. Tunafanya hicho kitu. Lakini pia kitu kinginewe, tutahitaji mchango wa pesa ya frame, kwa sababu kwa haraka haraka hivi kule chini kule frame zinakodishwa shilingi ngapi kwa mazingira ambayo unahitaji hiyo kwa ajili ya biashara?
Sijajua, sijawahi kwenda kuulizia.
Sawa, makadirio
Labda kwenye 80 hivi, maana za huku Makuti ila.
kule juu barabarani ambapo kule ndo Changanyikeni sasa.
Ndio. Ndio.
Ndo zinaenda hadi 80,000. Alafu kule chini chini ndo,
Kule chini sijui 50,000 sijui.
lakini kule biashara ngumu. Lazima uje huku juu.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hata nikisema labda sijui nadhani nimeshaelewa. Kwa hiyo tufanye makadirio frame za 80,000 ambaye ukisema unamweka miezi 6 maana yake hapo hamna inabidi uwe na 500,000 hivi, si ndio? Na kama 60 hivi mpaka laki, yani 560,000 60 mpaka 600,000. Umeona? Hiyo tumeshamaliza naye miezi 6. Alafu ukirudi huku upande wa pili ndo vyombo vile, meza meza na kila kitu pale, anaanza biashara.
La mwisho ambalo tutakuja kumalizia, tutamwekea mchele wake pale, labda hata kilo 30 za kwanza, super mzuri kabisa, kilo 30 pale, tunamwekea maharage kilo 20 pale, tunamwekea sijui unga, mafuta, vitu vyote, yani tunampa full mtaji, alafu tunaachana naye awalee wadogo zake, watoto wake na masuala mengine yote yaendelee akiwa na familia yake. Ni hicho tu, neno lako moja.
Mimi nawasalimu kwanza, nawasalimia wakubwa, shikamoo na dogo, mambo zenu, ila asante sana kwa kunisaidia mpaka hapa. Mungu awabariki na aendelee kuwabariki.
Haya, sisi tutaendelea kuwatumia drama za Tina na huyu Happy kama sehemu yenyewe kujifunza. Tulikuwa tuna uwezo tusirushe, tusiweke hapa, lakini kwa sababu ni sehemu ya kujifunza, acha tulete tuweke tu hapa hapa. Kila kitakachokuwa kinatokea, mauzauza yatakayokuwa yanaendelea, kila kitu tutakuwa tunaweka hapa. Tukishaweka hapa, basi mimi na hakika mtajifunza mengi tu, na naamini hata toka limeanza hili mpaka leo hii umejifunza pia vitu vingi sana. Endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.